Matters of national unity, we discuss matters of things that are affecting us common wananchi. Wewe mtu ambaye hauna payslip, wewe mtu ambaye unafanya kibarua, wewe mtu ambaye unafanya biashara ya kando ya barabara, wewe mtu ambaye pengine lazima upigie simu ndugu yako ama dada yako akusaidie.
Unga, unga, unga.
Mimi kama chairman, mimi kama kiongozi wa People's Parliament Embakasi chapter, tunataka kuleta watu pamoja to discuss zile mambo tunazina affect: cost of living, cost of food, cost of education, cost of medication.
Unga, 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 unga. Cost of everything.
Those are the things we are talking.
Cost of everything.
Sisi hatupangi kuvamia duka ya mtu. Sisi hatupangi kuiba ng'ombe ya mtu.
Oyo. Kuiba ya mtu.
Sisi hatupangi kuhanya bibi ya mtu.
Wananchi wenyewe.
Sisi tunapanga vile maisha itateremka, na hiyo ndio iko kwa roho yetu.
Ndio hiyo sasa maisha
Sisi kama wenye tulichagua viongozi tunaumwa roho tukikumbuka mtu alituambia atatufanyia bottom up, na saa hii amekuja na kiatu kubwa anatukanyaga kichwa.
hiyo. Unga. Bottom up ni kupandisha kila kitu juu.
Hiyo ndio inatusumbua roho sisi.
Haiwezi, haiwezi.
Sisi kama raia roho yetu inaumia kwa sababu tulidanganywa na bado tunaendelea kudanganywa.
Pale kwa ende pale kwa ndio hiyo, yeye ni baba, yeye ni baba wa nchi.
Rais ni kama baba, yeye lazima aseme ukweli, kwa sababu baba ukikuja kudanganya kidogo tu, wanabunge niongee.
Na kuna wanamchukia, yeye ni baba. Sawa.
Kama wewe ni baba na umekuja kudanganya watoto ati Maina, kesho utaenda shule.
Kama amchukia.
Ikifika kesho, Maina, nilianguka na baiskeli pesa ikapotea. Ikifika kesho Maina, nguo yako ya shule imenyeshewa. Tunataka rais ambaye akishika microphone anasema ukweli, kwa sababu nchi haiwezi ongozwa na uongo.
Ukweli wake.
Na hiyo tu ndio tunaomba, na wanabunge muzidi kukuja, tujiunge pamoja, tuseme maendeleo vile tunataka ikue.
Ndio hiyo, twende pale, kuna bunge pale bunge kwa
Sisi ni watu wa amani, watu wa amani si watu wa amani,
ndio hiyo. Amani,
wapendana si wapendana.
tunapendana.
Na sisi tunataka umoja, what we call national integration. Na sisi we know ni jukumu letu sasa kupeleka nchi mbele, kwa sababu viongozi wengine ni wazee saa hii, na sisi kama vijana ndio tuko na nguvu ya kuwakilisha watu wetu katika bunge, na sisi tuko na imani, tunajua kama Mungu atatusaidia tushike hatamu ya viongozi, tutakuwa na uongozi mzuri, kwa sababu sisi ni watu tumeona ubaya wa uongo na uzuri wa kusema ukweli. Sisi kama wanabunge wa Pipeline Chapter tunataka watu takriban 400,000 ambao wanaishi katika eneo hili tujiunge pamoja, tuzungushe, tusukume gurudumu ya maisha ikienda mbele.
Sikuje nyuma ya kamera mwenzangu.
Tunataka gurudumu ya Kenya irudishe mahali Mwai Kibaki aliwacha.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio ndoto yetu. Asanteni sana wana media na asanteni sana wanabunge wenzangu.
Hapo sana.
Hili bunge liko hapa kutetea haki yako, yangu na watu wote.
Ndio hiyo.
Asanteni sana.